Nyumba za kupanga zimekuwa ni dili kubwa sana duniani. Hakuna nchi ambayo haina nyumba za kupanga, lakini kuna baadhi ya nyumba za kupanga zimekuwa na matatizo makubwa kweli kweli, ama baadhi ya nyumba ambazo watu wamenunua kuna wakati zinawaletea matatizo makubwa. Watu wanapanga na watu wananunua nyumba bila kujua background na nini hasa ambacho kimeshakwisha kutokea katika nyumba hizo. Hivyo hii leo Best TV tunakwenda kuangaza nyumba tano zenye mauzauza zaidi duniani, na tutakwenda kuangaza sababu za mauzauza hayo katika nyumba hizi tano ambazo zinaogofya ama zinaogopeka zaidi duniani. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda sasa tuanze. Nyumba namba 1 inaitwa nyumba ya Amityville. Kwa Kiingereza inafahamika kwa jina Amityville Horror House. Nyumba hii ipo katika Long Island pale katika jiji la New York City nchini Marekani. Ripoti zinaeleza kuwa katika nyumba hii kuna roho za wanafamilia wa DeFeo, ambapo wanafamilia hao waliuawa kikatili sana katika nyumba hii mnamo mwaka wa 1974, na mara baada ya mauaji haya ya kutisha ilibidi maisha mengine yaendelee, hivyo nyumba hii ikapangishwa, na waliopanga ni familia ya mzee Lutz ndio ilipanga katika nyumba hii. Mara baada ya familia ya mzee huyu kupanga katika nyumba hii, walianza kuona mauzauza mengi kweli kweli. Kila siku usiku wakilala, walikuwa wakisikia sauti za ajabu, kitu ambacho kiliwafanya washindwe kulala na wakakosa kabisa usingizi. Kila zikifika nyakati za usiku, wanasikia mauzauza sauti, na kuna wakati wanasikia harufu mbaya nyumba nzima, kiasi kwamba wanatafuta nini hasa ambacho kinanuka nyumba nzima, lakini hakionekani. Na mwisho kabisa wakilala wanaona maono ambayo sio mazuri, kitu ambacho familia ya mzee huyu Lutz iliweza kufikisha malalamiko haya kwa baba yao, na mzee huyu ambaye tayari na yeye ameshakwisha kuona matatizo yote hayo akaamua kuhama katika nyumba hii, nyumba ambayo inafahamika kwa jina Amityville Horror House. Hivyo ni moja ya nyumba ya kutisha zaidi pale nchini Marekani. Hivyo kwa wale watu ambao wanapenda mambo ya kutisha, wanapenda nyumba za kutisha, basi waende katika nyumba hii wakaishi, tuone kama wataweza kuishi. Sasa wacha tuweze kuangaza nyumba namba 2. Nyumba namba 2 inaitwa Lizzie Borden. Nyumba hii inapatikana huko Fall Rivers, Massachusetts nchini Marekani. Ripoti zinaeleza kuwa nyumba hii ina roho za wanandoa wawili. Mwanaume anaitwa Andrew Borden na mwanamke anaitwa Abby Borden, ambapo wawili hawa waliuawa kikatili sana ndani ya nyumba yao. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1892, na mtuhumiwa mkubwa sana wa mauaji haya alikuwa ni binti yao aitwaye Lizzie. Mwisho wa siku utafiti ukafanyika na uchunguzi ukafanyika vizuri kweli kweli, na polisi wakabaini kwamba binti Lizzie yeye hakuhusika kabisa katika mauaji ya wazazi wake. Sasa basi kimbembe kikabaki katika nyumba hiyo ambayo ilikuwa na mauzauza mara baada ya wazazi hawa kuuawa. Hakika nyumba hii ilikuwa na mauzauza kiasi kwamba hata binti mwenyewe Lizzie alihama katika nyumba yao na kwenda kuishi katika mazingira mengine. Usiku hapalaliki, sauti za ajabu, vitu vya ajabu vikipita nje. Lakini pia hata baadhi ya watu ambao waliwahi kupanga katika nyumba hii walishindwa kutokana na mazingira na hali halisi iliyomo ndani ya nyumba hii. Hakika ni miongoni mwa nyumba ya kutisha zaidi duniani. Nyumba namba 3 ni ngome ya Chillingham, ambapo ngome hii inapatikana katika maeneo ya Northumberland nchini England. Ngome hii inasemekana kuwa inayo roho ya kijana wa Blue ambaye aliuawa na baba yake mzazi, na mara baada ya kifo cha kijana huyu wa Blue, hakika ngome hiyo watu walikuwa hawalali, hapalaliki kutokana na kijana huyu ambaye alikuwa hana hatia kabisa kuuawa na baba yake mzazi. Kulikuwa kuna mambo ya kikatili yalikuwa yakitokea ndani ya ngome hii. Watu walikuwa wakiumwa mara kwa mara, lakini pia watu walikuwa wakikutwa na mauzauza ya kila rangi kiasi kwamba kila mtu alitamani kuondoka katika ngome hii, na mwisho kabisa watu wote Wakaondoka na ngome ikabaki ilivyo, kwa sababu mauzauza yamezidi na hakuna hata mtu yeyote ambaye anatamani kwenda kuishi katika ngome ama nyumba hii. Lilikuwa ni jambo la kustajabisha, nyumba kubwa yenye kupendeza, lakini mwisho wa siku imekosa watu. Ni kwa sababu tu ya baba kuweza kumuua mtoto wake mwenyewe. Nyumba namba 4 ni nyumba ya Laurie. Nyumba hii inapatikana eneo la New Orleans nchini Marekani. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa nyumba hii ina roho ya Delphine Laurie, mwanamke wa karne ya 19 ambaye alikuwa akiishi na watumwa wake katika nyumba hiyo. Hakika mwanamke huyu alikuwa akiwatesa sana watumwa wake na aliweza kuwatesa kwa kiwango kikubwa mno, kiasi kwamba hata siku anafariki dunia watumwa wake walishukuru Mungu. Kimbembe kikaja kwa wale watu ambao wamebaki katika nyumba yake, na yeye alifariki akiwa katika nyumba yake, wanaweza kuishi. Hapo ndipo kimbembe kikaanzia. Watu wote waliobaki katika nyumba hii, hakika hakuna mtu ambaye alitamani kuendelea kuishi hapo, kwa sababu walikuwa wakikutana na mauzauza ya kila rangi, mauzauza ya kila namna. Hakika hizi nyumba za watu ambao wamefariki sio nyumba za kuchezea hata kidogo. Nyumba namba 5 na nyumba ya mwisho inaitwa Winchester, inayopatikana katika San Jose, California nchini Marekani. Hakika hii ndiyo miongoni mwa nyumba ya 5, na katika orodha ya nyumba 5 ambazo tumeweza kuziangaza ni nyumba moja tu ambayo inatoka katika nchi ya England, ama wengine hufahamu kwa jina la Uingereza, lakini zilizobakia 4 zote zinatoka nchini Marekani. Hivyo mtazamaji wa Best TV, kutokana na kuangaza nyumba hizi tumepata funzo kwa wale watu ambao tunapenda kupanga nyumba ama kununua nyumba. Hivyo basi inabidi watu waweze kufuatilia background ama nyumba hiyo inauzwa kutokana na shida gani, kwa sababu kumekuwa na wimbi la watu mbalimbali kukutana na mazingira kama ambayo tumeweza kuyazungumza katika video hii. Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna nyumba hapa hapa nchini Tanzania, mtu akipanga ama akinunua, basi mambo kama ambayo yametokea katika nyumba hizi yanamtokea. Mtazamaji wa Best TV, kama uliwahi kupanga nyumba yenye matatizo kama haya ambayo tumeweza kuyasimulia hapa hii leo, unaweza kuandika hapo katika sehemu ya comment. Na je, wewe ni mauzauza yapi ambayo yamekuwa yakikutokea ama yaliwahi kukutokea mara baada ya kupanga nyumba yenye matatizo kama haya? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment ili watu waweze kufahamu. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.